Blasting on the corruption informations and the misuses of public funds. Maeneo mengi yanaonyesha tuna changamoto kubwa, pamoja na kuwa tumekuwa tukifanya uchambuzi mara kwa mara. Sasa mimi naendelea kuonesha maeneo ambayo yamekuwa na hizi changamoto. Eneo jingine ni usimamizi mbovu wa mabasi ya mradi wa mabasi yaendayo kasi, mwendo kasi maarufu hapa jijini Dar es Salaam, BRT. CAG amebaini kuwa kwenye mabasi, mradi wa mabasi ya mwendo kasi kuna usimamizi mbovu kwa wakala wa mabasi yanayoenda kasi kwa maana ya DART ambayo ipo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na katika ripoti yake ameonyesha maeneo matatu yenye changamoto. Eneo la kwanza ni kuwa kuna mradi kukamilika kwa miradi ya awamu ya pili ya kutoa huduma kutoka katikati ya jiji kuelekea Mbagala ambao tumetumia karibu bilioni 217, lakini kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa mradi huo umekamilika na haufanyi kazi. Kwa hiyo ni fedha ambazo za umma zimetumika, lakini hakuna kinachoendelea, huduma hazitoki. Na hizi inakumbukwa, itafahamika kwamba hizi ni fedha za mikopo ambazo kadiri ambavyo tunashindwa kulipa kwa wakati, interest inapanda. Lakini eneo la pili, DART wamekalia bidhaa zenye thamani ya bilioni 3.4 za mfumo wa kukusanya nauli, ambao CAG ameonyesha kuwa DART ilinunua kadi janja smart cards za shilingi bilioni 1, lakini pia ikanunua mifumo mingine ya TEHAMA ya kukusanya nauli za shilingi bilioni 2.43, lakini hivi vyote vimetelekezwa. Yaani tumetumia bilioni 3.4 kununua smart card, lakini pia kununua hii mifumo ya TEHAMA na haijafanyiwa kazi, imetengwa, hakuna kinachoendelea. Sasa ukiangalia, lakini pia hoja yake ya tatu CAG anaonesha katika mkataba wa uendeshaji wa mabasi ya mwendokasi tulinunua mabasi 210. Na mabasi haya yalipaswa, mabasi 10% ya haya mabasi yalipaswa kusimama kama ni mabasi ya reserve, ili mabasi yakiharibika yenyewe yatoke yaendelee kufanya kazi. Sasa kilichotokea, wale wanaosimamia haya mabasi wameacha yameharibika mpaka tuna mabasi 132 yako down, hayawezi kufanya kazi kwa sababu yameharibika. Kwa karibu 63% ya mabasi yote yatengeneza ili yafanye kazi yalihitaji bilioni 2 ili yaweze kufanya kazi. Sasa unakuta hawa mabwana wametumia bilioni 3 kununua smart card na mfumo wa TEHAMA kukusanya kodi, na wametelekeza, hawajafanyia kazi chochote. Mabasi 132 ambayo yalipaswa yawe yanatumika na hizi fedha yangefanyiwa tu service kwa tena shilingi bilioni 2, yameachwa yaendelee kufa. Huu ni ufujaji, na kwa kweli tunaona kuna harufu kubwa ya uhujumu uchumi. Kwa tuna mabasi 132 ambayo thamani yake ni karibu bilioni 30 yamechukuliwa, tutalipa sisi kama Watanzania, lakini yamehujumiwa, yamekufa, yameachwa yanakufa moja baada ya jingine na yakatelekezwa, na then fedha bilioni 3 zimechukuliwa, zimenunua mfumo wa kukusanya nauli. Mabasi yenyewe yanatakiwa kukusanya nauli, yamekufa, yako kule, yameachwa. Baada ya hapo wameona hakuna tena umuhimu, wameacha kule, hakuna kinachoendelea. Sasa baada ya ufujaji huu wote ambao umefanyika, badala ya kuwajibika waliofanya hivi, waziri wa TAMISEMI amewaagiza DART sasa, kwa kuwa wameshafanikiwa kuua mabasi yote na kufuja fedha zake, DART waamue sasa kuwatafuta wawekezaji wapya ili waendeshe huo mradi. Na hivi ndivyo ambavyo rasilimali za umma zinavyokufa, kwa sababu wale wanaotakiwa kuwajibishwa wanageuka kuwa ndio watu wanaotafuta suluhisho. Kwa kuwa wanajua ripoti ya CAG itatoka na itaonesha namna ambavyo wamefuja rasilimali za umma, wanachokimbilia ni kuonesha kuwa sasa hatuwezi, kama serikali haiwezi kuendesha huu mradi. Lakini for the matter of fact, miradi ya usafiri wa umma duniani kwenye maeneo mengi inaendeshwa na serikali. Berlin wanaendesha serikali kwenye jiji la Berlin, Tokyo wanaendesha serikali, Singapore, New York inaendeshwa na New York City Department of Transportation, lakini London inaendeshwa na Transport for London ambayo ni ya serikali. Toronto inaendeshwa na Toronto Transit Commission, na hii ni michache tulioitaja. Sasa tatizo letu sisi hapa tulilonalo ni la ufujaji na spiriti ya kufuja rasilimali za umma Isipopata udhibiti, hata tukipata mwekezaji asiyekuwa wa serikali, kwa sababu wasimamizi wa maslahi ya serikali ni wale wezi, kwa maana ya huyu waziri wa TAMISEMI ambaye ameua huu mradi pamoja na DART na watu wengine, ukiwaambia waje wafanye na mfanyabiashara mwingine, wataendelea kutumia mradi huo kwa ajili ya kufuja tu rasilimali za umma, na hatuwezi kwenda mbele, kwa sababu spirit iliyoua sio serikali kushindwa, ni kuwa unapewa mabasi 210, unaua 132, unachukua bilioni 3, unakwenda kununua mfumo wa TEHAMA usioutumia, alafu bilioni mabasi yale ulioua unahitaji tu bilioni 2 kuyatengeneza, hautengenezi, unayaacha yaendelee kufa, alafu unakuja kusema solution tutafute mwekezaji mwingine. Sinadhani haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiumiza taifa letu muda wote, na ni kwa sababu hakuna uwajibikaji. ACT Wazalendo tunataka yafuatayo yafanyike kwenye eneo hili ambalo linaonyesha uhujumu mkubwa sana wa uchumi, tena wa wazi. Mosi, mfumo wa kielektroniki wa kukusanya nauli iliyotelekezwa ufungwe mara moja na uanze kutumika. Sababu tunajua hawafungi mfumo wa kielektroniki kwa sababu ungedhibiti mapato yanayokusanywa. Sababu umeshanunua kwa zaidi ya bilioni 3, umetumia fedha za umma, haufungi kwa sababu unajua ukifunga fedha zinazokusanywa zitajulikana na itakuwa haziibiki kirahisi. Kwa fedha hizi zinaibiwa kwa kudhibiti ule mfumo ambao ungedhibiti zisiibiwe, usifanye kazi. Lakini eneo la pili, bodi ya wakurugenzi ya DART ivunjwe yote na kuundwa upya. Na tuunde ambayo tutakuwa na wataalamu wenye uwezo wa kufanya DART ifanye kazi kwa faida. Lakini eneo la tatu, waziri wa TAMISEMI ajiuzulu. Yeye ndo aliyosababisha haya madhara yote haya. Yeye ndo ameshirikiana na DART kuua mabasi 132. Yeye ndo ambaye badala ya kuwawajibisha walioua haya mabasi anafikiria kwenda kutafuta mwekezaji kutoka nje waje wanufaike na kazi kubwa ambayo Watanzania wameilipa kwa kodi zao. Lakini jambo la nne, tunamsihi sana DPP. DPP kwenye DART afanye uchunguzi wa kijinai ili watu wote waliohusika na kufuja mradi huu wa umma wapelekwe mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi. Huu ni uhujumu uchumi wa wazi, na tukiacha hili hakuna tutaendelea na hivi. Kila Machi ikifika tunakuja kuelezana fedha za umma zilizoibiwa, na serikali inakuja tunajichekesha. Rais anapokea taarifa ya CAG kana kwamba anapokea taarifa ya bwana harusi mpya, hakuna anachofanya. At the end of the day tunajikuta tunasubiria mwakani tusikie watu waliibiwa wapi tena, kwa sababu wezi ndo wale unakuja kukaa naye. Unakaa na waziri wa TAMISEMI ameua DART, alafu unakuja kukaa naye kupanga naye dili la kutafuta mwekezaji mpya kwenye DART ambaye naye atakuja kufanya kazi na wale wale walioua huo mradi. Lakini eneo jingine ambalo mimi nitakuja kulielezea ni swala la mradi wa bwawa la Mwalimu la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere. Bwawa hili kwenye ripoti za CAG za miaka 4 sasa amekuwa akiainisha changamoto mbalimbali zilizopo kwenye mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Matatizo ya kiusanifu wa mradi wenyewe, ufuatiliaji wa sheria, udhaifu wa kiusimamizi, ulipaji wa gharama za ziada, masuala ya manunuzi. Haya yamekuwa ndio yanayozunguka mradi wa Mwalimu Nyerere. Alituonyesha CAG kwenye masuala ya kiusanifu, tumekuwa na huu mradi wakati ukisoma feasibility study ya huu mradi. Lengo la pili tu lililoainishwa la kwamba tunaanzisha ule mradi pale ni kwamba tunakwenda kuzuia mafuriko. Na ili tuzuie mafuriko ilikuwa inasema tutakuwa na bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa maana hili bwawa la kuzalishia umeme, tutakuwa na mabwawa mengine ambapo maji yakijaa bwawa la Mwalimu Nyerere tutakuwa tuna reserve maji kule, ili maji haya yasiende kuleta mafuriko kwenye maeneo. Na pale ambapo maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere yatakuwa yamekwisha, tutakuwa tunaongeza maji kutoka kwenye yale mabwawa. Na tukawaambia wananchi kwamba mafuriko Rufiji yatakuwa ni historia. Kilichofanywa ni nini? Leo bwawa la Mwalimu Nyerere limeanza kujazwa maji, yale mabwawa mengine hayapo. Matokeo yake wamekusanya maji, na baada ya bwawa kujaa hakuna kwa kuyapeleka, wameyafungulia kuyapeleka kwenye mashamba ya wananchi ambao waliwaambia limeni kwa kuwa mafuriko yatakuwa historia Rufiji. Wameyapeleka kwenye makazi ya watu ambao walihakikishiwa kwa mafuriko yanaondoka, waupokee mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kama ni neema itakayoondoa mafuriko Rufiji. Sasa hivi serikali imeachia maji kutoka bwawa la Rufiji, yameua mashamba ya watu, Yameua watu na mifugo, lakini serikali imeamua kuwa mhubiri wa historia ya mafuriko Rufiji. Inaelezea mwaka 74 yalitokea, yani kana kwamba walifungulia maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kuyapeleka kwenye mashamba na makazi ya watu, kwa sababu wanajua watu hawa wamezoea kufa kwa maji ya mafuriko, watu hawa wamezoea mashamba yao kuathiriwa na maji ya mafuriko mara kwa mara. Na bila aibu waziri wa TAMISEMI anasema haya mambo, yaani wananchi wale kwamba wamezoea kufa kwa maji ya mafuriko kuanzia mwaka 74 na ndio maana wao wameachia maji ya mafuriko. Lakini haya ni makosa yaliyotokana na maelezo ambayo CAG aliainisha. Ripoti ya CAG ya 2019 iliyosoma 2020 ilionyesha kuwa kosa moja